الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستغفره ونسترشده ونستهديه ونؤمن به ونتوكل عليه ونتوب إليه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدى هدى Muhammad صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الناس، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله سبحانه وتعالى. Enyi watu, nakuhusieni katika jambo la kumwogopa Allahu Mola wetu aliye mtukufu. Wasia huu natakiwa kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo hilo. Katika sura Maryam, darsa iliyopita, laqad ra'ayna abdallahi Zakaria, tumeona mwanzo wa sura hiyo mtumishi wa Mwenyezi Mungu kwa jina anaitwa Zakaria. Mtume huyu baada ya kuwa tayari ashakuwa mtu mzima sana, khafa ala ikhwatihi wa abnai ammihi, aliogopa sana kwa ndugu zake na watoto wa ame yake kuja kupoteza sheria ya Mwenyezi Mungu. An yudayi'u dina Allahi, aliogopa Nabii Zakaria jamaa zake hewa, ndugu zake, watoto wa ami yake kuja kuipoteza dini ya Mwenyezi Mungu, wa ahkamahu, na zile hukumu zake akatupilia mbali, wasione kwamba ni chombo chenye thamani kwao. Ilibidi sasa, pamoja na kwamba ashakuwa mtu mzima miaka 75 au 80, alipojiona hivyo, kila anamtupia macho mambo yake ovyo kabisa, hakuna kujishughulisha na mambo ya dini. Akiwaangalia ndugu zake, yeye yuko peke yake kabisa kabisa. Basi fadaa rabbahu waladan saliha, ilibidi pale pahala amuombe Mola wake mtoto aliyemwema kabisa, min salbihi, akiwa anatoka kwenye mgongo wake mwenyewe kabisa, hahitaji mtoto wa mtu. Yaqtadi bihi fi ihyai dini, amuige katika kuihuisha dini ya Mwenyezi Mungu. Alibidi pamoja na kwamba mtu mzima hakuangalia hapo, na akasema wa inni khiftu almawaliya min warai Wa kanat imraati aqira fahab li min ladunka waliya. Alimuomba Mola wake aliye mtukufu, kwa sababu watu tangu zamani huko hawapendi sheria ya Mwenyezi Mungu, wanapenda waishi vile ambavyo wanataka wao, akili zao zinakowapelekea na shetani anakuwavuta ndiko wanavyotaka watu waishi. Watu wengi kabisa tangu zamani hawaipendi abadan dini ya Mwenyezi Mungu mpaka leo. Ndio utaona zogo mtindo mmoja, Muislamu anafunga kabisa, basi anakinzana na Muislamu mwenzake kwa sababu ya kupewa sheria, hilo nalolifanya silo. Sasa kama Muislamu wewe unamwabudia Mwenyezi Mungu vipi na hali ya kuwa sheria yake hutaki? Basi hii dini tangu nyuma huko ilikuwa haipendwi kabisa na wengi katika viumbe Mwenyezi Mungu binadamu. Basi Nabii Zakaria alimuomba Mola wake waladan salihan, mtoto aliyemwema, yaqtadi bihi, ambaye atafuata nyayo zake mtoto huyo, ala ihyai dini, katika kuihuisha dini ya Mwenyezi Mungu, lianna dina, kwa sababu dini ya Mwenyezi Mungu asma wa aghla, ni kitu chenye thamani mno, ma yambaghi an yuhfadha ala alibadi, chombo ambacho kinatakiwa kihifadhiwe kwa haja. Isipohifadhiwa dini ya Mwenyezi Mungu, viumbe watapotea, viumbe wataishi kama wanyama. Usione leo wanaingia msikitini, usione leo watu wanafunga hivyo hivyo, mateke mateke, sukuma twende hivyo hivyo. Ni kwa sababu ya kupatikana watu ambao wanaizungumza dini, ni kwa sababu ya kupatikana viumbe ambao wanaienzi dini ya Mwenyezi Mungu. Ndio ukaona wawili watatu ni angalau wanaingia msikitini wanasali. Chombo hichi kwa hakika asma wa aghlab ma yanbaghi an yuhfadha, ni chombo ambacho kinastahili kuhifadhiwa zaidi ala alibadi, kwa waja wa Mwenyezi Mungu, kwa sababu mpaka ndoa zao zitaharibika itakapokuwa hawatokezei watu wakakihifadhi chombo hichi. Atafuatwa nani? Atafuatwa nani wakati problem ishatokea ndani ya nyumba, wa kwenda kutengeneza nani? Basi wafil ayati, na katika dalili, katika hoja ambayo tumeikuta aya Mwenyezi Mungu aliposema Nabii Zakaria, wa inni khiftu almawaliya, aya ile dalilun, tumeona kwamba kuna hoja ya wazi ala jawazi du'a, juu ya kufaa kabisa kwamba dua bilwaladi salihi, wakati mtu anapochanganyika na mkewe kumuomba Mwenyezi Mungu mtoto aliye mwema, asisukume tu mambo akahitaji kwamba yeye apate mtoto tu. Yawezekana ikawa ni mateso baadaye, yawezekana mtoto huyu akaja akamuua, akamkamatia kisu. Ndani ya miezi iliyopita hapo nyuma, kuna bwana mmoja alisikilikana garini wakati na kwenda Nungwi, anasema mimi lau kama babangu angalikuwa na mali, basi mimi ningelikuwa nishamuua nikapata maisha. Mimi maisha yalivyokuwa magumu namna hii, nisipomua mfanye nini mimi? Hakadha. Hatimaye unawakutia watoto wadogo kabisa, laiti baba yetu angalikuwa na mali, sisi tungelikuwa tayari shamtilia sumu. Basi usiombe tu upate mtoto, hapana. Dalilun ala jawazi duai, inafaa kabisa kwenye aya hiyo, wa inni khiftu almawaliya, ni dalili ya wazi kuonyesha kwamba inafaa kabisa kuomba mtu mtoto aliye mwema kabisa. Tunapoingia katika bahari ya harakati za kindoa baina ya mke na mume, tunapokosa kumuomba Mwenyezi Mungu waladan saliha, mtoto aliye mwema, ndio tunaona mazogo yalivyokuwa mitaani, watoto wanaingiliana wanaume wao kwa wao, wanawake wanasagana wao kwa wao kabisa kabisa. Mtoto anambaka mtoto mwenzake wa kiume, hatimaye ndo wanaona fujo linakwenda, mtoto anamkataa mama yake kabisa kabisa, anamwambia wewe si mama yangu, na baada ya mimi hutopata tena mtoto wa kike zaidi yangu mimi, kazi kudibughudhi tu, bora niondoke. Anaondoka kweli mtoto. Hatimaye anakushtakia mama mtu kabisa, anamwambia stamili, ndo mambo. Kwa hivyo jambo la kumomba Mwenyezi Mungu waladan saliha tunalipata kwenye aya wa inni khiftu almawaliya min warai wa kanat imraati aqira fahab li min ladunka waliya. Lianna alwalada, Kwa sababu mtoto idha kana bihadhihi sifati, ikiwa ataondokea mapema katika sifa hii aliyozungumza Nabii Zakaria, nafaa abawaihi, atawanufaisha watu wazazi wake wawili tangu wako duniani, fi dunya wal akhirah, atawanufaisha wazazi wake wawili wakiwa duniani na akhira pia, wakiondoka kabisa. Allahumma, e Mola wangu, irham abawayya kama rabbayani saghira, wahurumie baba zangu wazazi wangu waliko kaburini kama alivyonilea mimi wakati niko mdogo, basi na wao wapate manufaa yangu katika matendo ambayo anayafanya binadamu. Yote yanaanguka chini, yanaporomoka chini, illa min thalathi, labda matatu, miongoni mwa matatu, alwaladu as-salihu, mtoto aliye mwema bana, yad'u lahu, ambaye atamwombea dua wakati ashafika kaburini. Kwa tunavyopeleka watoto wetu hawa, tunapokimbiza kwenye dini ya Mwenyezi Mungu asiwe na shida nayo. Unadhani atakuja kukaa kitako huyu akukumbuke akuombee dua wakati vyuma vya adhabu vinakuandama kaburini? Angalau unataka angalau waliopo duniani wakuombee dua. Asipokuwepo mtoto wako kwa fujo lililoenea mitaani, unadhani nani atakaa kitako akuombee dua? Labda watu wamzushie Mwenyezi Mungu, waitane tende ziwekwe pale, eti wasome khitma. Khitma kweli, kwa sababu ishahitimishwa, hayupo kabisa. Au asomewe mtu 40. Mambo gani hayo? Ni mambo ambayo hayapo kabisa kabisa. Wao hawapati lolote na wala maiti hawapati lolote, isipokuwa wao mzigo wanaondoka nao pale ni mzigo madhambi. Tayib, tukiwa tunaendelea na sura hiyo Maryam, leo tutaondokea aya nambari 7 katika sura hiyo Maryam. Baada ya Nabii Zakaria kuyaona kwenye familia anayoishi nayo, ndugu zake, watoto wa ami zake anaotupia macho, anaona kwa hakika ni watu ambao hawafai. Baada ya kumomba Mola wake mtoto, na akasema kwamba wala ahada ilaik, na wala mimi sikuzoea kwako wewe Mwenyezi Mungu illa fi duai, katika kukuomba wewe, illa alijabata, isipokuwa nilivyozoea Mwenyezi Mungu kukuomba wewe moja kwa moja mimi ninapokelewa, ninakubaliwa mambo yangu. Hivi ndivyo nilivyozoea kwako. Basi Mola wake akamwambia, ya Zakaria, ulikuja ujumbe rasmi kwa nabii huu Zakaria, malaika akaongozana na wenzake wakienda kwa mzee huyu ambaye ashafikia miaka 75 mpaka kwenda 80. Ujumbe ulipoingia nyumbani ukamwambia, ya Zakaria, Zakaria, kwa hakika sisi tumepewa habari na Mola wetu, umemuomba Mola wako wewe. Sasa tumekuja sisi na habari njema, habari nyeti. Habari gani hiyo? Inna nubashiruka bighulamin, sisi tunakupa hongera na bishara kwamba utakuja kuzaliwa mtoto wewe, kwa sababu mkewe alikuwa tangu mapema kabisa ni mgumba, hazai, hana uzazi kabisa, tofauti kabisa na nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim. Tayib, anasema inna nubashiruka, hakika sisi tunakupa bishara, tunakupa mwelekeo ya maombi uliomba, bigulamin, kwamba utazaliwa mtoto wa kiume, ismuhu Yahya, kama ulivyoomba kwamba yarithuni wa yarithu min ali Yaquba, ajarithi mimi na arithi jamaa wa Yaqub hawa wote kabisa. Kuhusu mambo ya utume kuja kuhuisha dini, malengo yako mtoto huyu ni kwamba ajaihuishe dini, tunampa jina hilo Yahya kama ulivyotaka mwenyewe. Ismuhu Yahya, mtoto huyu tunamwita jina lake kuwa ni Yahya kabisa. Nusamihi Yahya li Yahya, tunamwita kuwa ni Yahya ili apate kuhuika na kuhuisha dini vile vile. Lam Naj'al lahu, hatukumpa jina hilo, min qablu, kabla ya huyo Yahya, kabla kuzaliwa Yahya hakuna yoyote samiyan tukampa jina hilo la Yahya, hakutokea kabisa kabla ya kuzaliwa Yahya. Tumemwita jina hilo maksudi tashrifan lahu wa ta'dhima, kwa ajili ya kumtukuza kabisa na kumpa cheo. Tayib, hadha alkalamu, maneno haya alladhi daa Zakaria, ambayo ameomba Zakaria na akajibiwa. Wa huwa ujiba ila ma saala fi duaihi, maneno haya amejibiwa Nabii Zakaria wakati alipoomba kwenye maombi yake. Faqila lahu ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Maneno hayo kama alivyozungumza Mwenyezi Mungu katika sura Al-Imran aya nambari 38 mpaka 39, akasema hunalika, huko wapi? Huko sehemu yake ambayo ya kufanyia ibada Nabii Zakaria. Daa Zakaria rabbahu, alimuomba Mwenyezi Mungu, alimuomba Zakaria Mola wake aliye mtukufu. Qala, akasema rabbi habli min ladunka, Mola wangu nipe kutoka kwako wewe dhurriyatan tayyibatan, kizazi kilichokuwa kizuri. Yuko peke yake katika sehemu ambayo anafanya ibada usiku kabisa, anamwambia Mola wake siri, habli min ladunka dhurriyatan tayyibatan, nipe Mola wangu kutoka kwako wewe kizazi kilichokuwa kizuri. Innaka samiu du'a, hakika wewe ni msikivu wa kusikia maombi ambayo naomba mimi. Fanadathu almalaika, muda si mrefu pale pale wakamwita malaika, wa huwa qaimun, hali ya kuwa mwenyewe amesimama, yusalli, anaswali pale pahala, hata hajaondoka bado. Malaika anamwita, wa huwa qaimun yusalli, naye akiwa anaswali fil mihrabi, katika sehemu chumba maalum cha kufanyia ibada mwenyewe. Walimwambiaje? Anna Allaha yubashiruka bi Yahya, ya kwamba Mola wako Allahu azza wa jalla anakupa bishara kwamba wewe utazaliwa mtoto anaitwa Yahya. Musaddiqan bikalimatin, huyu atamuamini mwenye kusadikisha kalima. Kalima yenyewe ni ipi? Nabiyullah Isa alayhi salam, atamuamini huyo. Wasayidan, na huyo atakuwa ni bwana. Wa hasuran, na pia ni mwenye kujizuia na maovu kabisa, haingii katika bahari ya maovu, ni maasum, kalindo kabisa. Wa nabiyan, na mtoto huyu atakuwa ni mtume, minas salihina, tena katika waliowema. Wa qawluhu ta'ala, na tamko lake Mwenyezi Mungu aliposema lam naj'al lahu min qablu samia, ay manake lam yusma, kukusikika kabisa ahadun, yoyote katika binadamu, qablahu, kabla ya Nabii Zakaria, bihadha alismi, halikusikika jina jingine kabla kuja yeye Nabii Zakaria jina hili la Yahya. Kabla ya kuja Yahya halikusikika kabisa kabisa jina hili, kapewa yeye Yahya. Wa hadha dalilun, na hapa panaonyesha wazi kabisa ala anna Zakaria, ya kwamba nabii wa Mwenyezi Mungu Zakaria alayhi salam, juu yake amani, kana la yuladu lahu, alikuwa tangu mapema hazaliwi, mke wake ni tasa, hazai. Na hiyo ndiyo mipango ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Usione kwamba ahli yako hazai ni tasa. Hayo mambo tangu zamani. Yahabu liman yasha'u dhukura, Mwenyezi Mungu anampa mtakaye wanaume, wa yahabu liman yasha'u inatha, na anampa mtakaye wanawake watupu, wayaj'alu am yuzawijuhum dhukranan wa inatha, wengine Mwenyezi Mungu anawachanganyia kike kiume, wayaj'alu man yasha'u aqima, anamfanya amtakaye kuwa ni gumba, hazai, tasa kabisa. Basi haya mambo ni katika maamuzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nabii Zakaria na yeye tangu mapema kana la yuladu lahu, alikuwa hazaliwi kabisa. Wakadhalika imraatuhu, na pia vile vile mkewe, kanat aqiran, alikuwa ni mgumba tasa, min awwali umriha, mwanzo wa umri wake alikuwa hivyo.
Bikhilafi Ibrahima, tofauti kabisa na nabii wa Mwenyezi Mungu Ibrahim wa Sara na mkewe Sara alayhim assalam, juu yao amani. Fa innahuma, watu wawili hawa, bibi Sara na mumewe, innama, hakika si vinginevyo, taajaba min albisharati, walipoendewa na malaika wakati wameongozana malaika wanakwenda kwa Nabii Lut kuadhibu, kwenda kuwaadhibu watu wa Nabii Lut kwa kutofuka adabu. Kabla kufika kule, walipita kwenye nyumba ya Nabii Ibrahim wakamsalimia kwanza, wakamtembelea nyumbani mle. Tumekuja kwako. Nabii Ibrahim akashtuka, akakaribisha kwa chakula. Chakula kile walipoona kwamba hawali, akaogopa sana, akamwambia usiogope mzee, sisi ursilna ila qaumi Lutin, tumetumwa kwa watu wa nabii wa Mwenyezi Mungu Lut. Kuna adhabu maalum imeandaliwa, tunakwenda huko, lakini tumeona kwamba sio busara tupite kwako kwanza. Kuna mambo kabisa kabisa tuweze kukupa nabii wa Mwenyezi Mungu wewe. Innahuma taajaba, walishangaa mno kabisa, min albisharati, kupewa bishara kabisa, biishaqa, kwamba watazaliwa mtoto kwa jina anaitwa Ishaqa, likibarihima. Hawa walishangaa kwa sababu tayari washachoka kabisa, kazi hawawezi tena, mifupa ishachoka. Ukimwangalia mke tayari tama zishaanza kuanguka, machuchu yake tayari yanakwendayo. Ukimwangalia Nabii Ibrahima naye ngozi yake ishaanza kukunjana sasa, kwa maana ya uzee, uzee uliokuwa mkubwa, ilibidi kwa hilo washangae. La liaqrihima, hawakushangaa kupewa bishara ya kuzaliwa mtoto Ishaqa, hawakushangaa kwa sababu mke wake alikuwa hazai, hapana. Walishangaa kwa sababu ya kwamba ashakuwa mtu mzima sana. Walihadha, na kwa ajili hii, qala Nabii Ibrahim akasema, abashartumuni, mnanipa bishara hiyo nyinyi malaika kwamba mimi nitapata mtoto Ishaqa, ala amassani alkibaru, juu ya kwamba mimi tayari uzee mnaniona hapa nilipo. Fabima tubashirun, habari gani ambayo nyinyi mnanipa? Ma annahu, pamoja na kwamba yeye kana qad wulida lahu, alikuwa tayari ashazaliwa Nabii Ibrahim Ismailu, amezaliwa kabla Ishaqa mtoto Ismail, bi 13 sana, kwa miaka 13 imekwenda hajapata mtoto mwingine bado, amezaliwa Ismail, yuko peke yake. Malaika ilibidi wapite pale wamwambie kwamba utazaliwa mtoto mwingine, usiwe na wasiwasi. Waqalat imraatuhu, mkewe sasa, yale maneno yanasikia wakati Ibrahim anapewa bishara na malaika wanazungumza pale, wamekaa kitako, mkewe kwa pembeni asikie ile habari, akasema ya wailata, huyo mie tena muda huu. Kama unavyoona tabia ya wanawake, ikiwa ana tatizo fulani limekwenda muda mrefu analo, basi hata ukimpa nasaha anaweza akavunjika moyo, anaweza kuleta tabia za kike. Haya mambo kwa hakika ni maumbile ya wanawake walioumbiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Qalat, alisema mke wa Nabii Ibrahim, ya wailata, muda huu mimi jamani tena, alidu wa ana ajuzu, mimi kwa umri huu ndofikia tena jamani, nizae na hali ya kuwa nishakuwa kikongwe sana taabani. Wa hadha ba'li sheikha, na huyu mume wangu mtu mzima mno kiasi ambacho hata ule mvi wake ushapiga rangi ya wekundu kuonyesha kwamba rangi ya moto. Mvi unapokuwa mpevu unabadilika, baada ya weupe unakuja kama rangi ya moto hivi, na huyu mume wangu ashakuwa hivyo. Inna hadha la shay'un ujab, hili jambo kwa hakika ni la kustaajabisha sana, kiasi ambacho hata zile proportion kabisa, yale material ya kupeleka uzazi baina ya mke na mume yashakufa kabisa. Inna hadha la shay'un ujab, hili jambo la kustaajabisha sana. Mume wangu anaendea mkongojo sasa hivi hapa, uyaambiwe amezaa huyo, wapi na wapi mambo yao. Qalu, malaika wakamwambia, ataajabina min amrillah, unashangaa wewe na amri ya Mwenyezi Mungu, uwezo wake kabisa. Rahmatullahi, rehema Mwenyezi Mungu hii ni special kwenu nyinyi, wa barakatuhu, na baraka zake, alaikum, hii ni kwenu nyinyi ahlal baiti, watu wa nyumba hii.
Innahu, hakika yeye Mwenyezi Mungu, hamidun, ni mwenye kusifiwa kwa sifa zilizokuwa nzuri sana. Ukisema kwamba unashangaa katika maamuzi atakao kufanyia, pamoja na kwamba ushakuwa mtu mzima, akisema kwamba hapo ulipo ashamwa huzai, hii utakuwa unakwenda katika kumpa dosari Mwenyezi Mungu. Yeye ni hamidu, amepukana na hayo na sifa ya kila dosari. Yukhrijul hayya minal mayyiti, sifa yake anakitoa kitu kilicho hai kutoka kwenye kitu kilichokufa. Hiyo ndo sifa yake, usishangae kabisa katika jambo hilo. Majidun, tena ni mtukufu mno huyo. Qala rabbi, Nabii Zakaria alimwambia Mola wake baada ya kupewa bishara hiyo, Mola wangu we, Bwana wangu uliye mtukufu, anna yakunu li ghulamun, kwa vipi lakini, kwa njia gani nitakuwa mimi na kijana mtoto mdogo kabisa ambaye atakuja kukamata nafasi hii ya dini kabisa, kuwaongoza viumbe Mwenyezi Mungu, kuwaongoza waja wa Allah Azza wa Jalla, kuwapeleka katika mambo ya kheri. Anna yakunu li ghulamun wa kanat imraati aqira, na hali ya kuwa mke wangu huyu amekuwa ni mgumba hazai. Waqad balagtu min alkibari itiya, na nimefikia mimi kwenye umri ambao umechoka sana, taabani sana kabisa, kiasi ambacho inafika wakati mtu anakata tamaa tena kupata uzazi kwa umri huo. Qala, tazama Mwenyezi Mungu alivyomvuta mja wake, akamwambia kadhalika, pamoja na hayo unajiona hapo ulipo mnyonge sana kabisa, kwa hakika muda umekwenda, kwa umri huu nilofikia, kweli mimi ninaweza kupata kitu cha kuweza kujikimu kimaisha? Naam. Zogo hili lililopo mitaani sasa hivi watu wanajiriana wao kwa wao tu, mtoto wa ame, mtoto wa nani. Mimi nishasoma hapa nilipo, mmekaa tu na shahada zangu na certificate zangu hapa, ndo nani mimi? Sina mtu kabisa serikalini, nani atakaye kuja kuniajiri? Kadhalika namna kama hiyo. Pamoja na hayo Mwenyezi Mungu atakupa wewe, muombe tu. Qala rabbuk, pamoja na hayo Mwenyezi Mungu ashasema hivyo, malaika anamwambia maneno hayo, ashasema hivyo, huwa alayya hayyinun, tena jambo hilo la kukupa mtoto wewe ni jambo jepesi mno kabisa kwangu mimi, Mola wa viumbe. Waqad khalaqtuka, na nakupa jingine kubwa zaidi kuliko hili ambalo unalistaajabia. Waqad khalaqtuka, na nimekuumba wewe, min qablu, tangu zamani nimekuumba wewe, walam taku shay'a, wala hukuwa kitu chochote. Unasemaje hapa? Angalau tayari wewe ushakuwepo, nitakufanyia mtoto wewe, mmekuumba hujakuwepo. Kamvuta Mwenyezi Mungu mja wake angalau apate kutulia imani yake. Hadha taajubu min Zakaria, hii ni kustaajabu kwa nabii wa Mwenyezi Mungu Zakaria, hina ujiba ila masala, wakati alipojibiwa pale pale katika maombi aliomba. Hawa ni watu wema. Ilaihi yas'adu alkalimu at-tayyibu, kwa Mwenyezi Mungu wenye ndugu Waislamu, hususan katika mwezi huu wa Ramadhani, ni mwezi mmoja wenye thamani sana kabisa. Ni mwezi ambao maombi ya Mwenyezi Mungu, kumuomba mtu mja wake, kumuomba Mola wake mtu, basi harejeshi kabisa kabisa maombi yake. Lakini ilaihi yas'adu alkalimu at-tayyibu, kwake yeye Mwenyezi Mungu yanapanda maneno yaliyo mazuri, maombi yanayoomba yanapanda kabisa kwenda kwa Mwenyezi Mungu. Lakini wal amalu salihu, yale matendo mema, yarfa'uhu, ndio anapeleka juu kabisa kabisa. La, ukiwa ni mwenye kumdharau Mola wako, hata uombe namna gani, ni kwamba utakuta kwamba mambo haiendi. Mwenyezi Mungu anakuchafulia, hatimaye unaachana naye kabisa, unakwenda kwa waganga wa kienyeji, unaambiwa wewe vaa hirinzi, vaa bangili ya shaba, funga kwenye kiuno chako hii, halafu nyingine utaenda kuweka kwenye njia panda pale utaweka, halafu na inazi nenda kaibanje pale kwenye njia panda. Ashakutupa Mwenyezi Mungu eti.
Ukimdharau Mwenyezi Mungu basi na yeye anakutupa katika bahari ambayo haina ufukwe. Hadha taajubu Zakaria, huu ni ushangaji wa Zakaria hinama ujiba, wakati alipojibiwa ila masala, yale ambayo ameomba. Wabushira bilwaladi, akapewa bishara kwamba atapata mtoto. Lakini ushangaji huu fariha farhan shadida, ushangaji wenyewe alifurahi furaha kubwa mno kabisa. Wasaala, lakini kuna jambo kaomba Nabii Zakaria, jambo jingine apewe, an kaifiyati ma yuladu lahu, kwa namna gani, kwa njia ambazo atajulishwa kwamba hapa tayari ashapata mtoto, apewe kabisa zile njia. Walwajhu alladhi, na apewe sura ambayo yati minhu alwalad, ambayo itakuja kwa njia hiyo, kwa sura hiyo mtoto apewe alama pia. Ma anna mraatahu kanat aqiran, pamoja na kwamba mkewe alikuwa ni mtasa hazai, lam talid min awali umriha maa kibariha, hazai tangu mapema pamoja na uzee aliokuwa nao, kwa sababu ya kuchoka mifupa yake hiyo. Qala al malaku mujiban li Zakaria, kadhalika Nabii Zakaria, usiwe na wasiwasi, hivyo hivyo pamoja na hayo Mwenyezi Mungu atakupa mtoto, kwa sababu hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Muda gani umepita kwani? Mna binadamu alikuwa ni chombo ambacho hakitaji kabisa kabisa, na Mwenyezi Mungu kamleta, aje ashindwe kukupa wewe, ashindwe Mwenyezi Mungu kukupa mali wewe, ashindwe Mwenyezi Mungu kukupa jambo unalohitaji abadan. Hilo jambo kwa Mwenyezi Mungu ni aibu, haliwi. Labda wewe ni mtovu wa adabu, una makorokoro kwenye moyo wako, bado hujamkubali Mwenyezi Mungu sawa sawa, labda hapo, lakini Mwenyezi Mungu unapomuomba anakujibu kabisa kabisa. Qala Nabii Zakaria akaomba jambo jingine, Rabbi, e Bwana wangu, ij'al li ayatan, basi kama kuna bishara hiyo, naomba unipe alama fulani mimi niweze kujua kwamba sasa mke wako ashaanza kuwa na ujauzito. Naomba unipe alama, kwa sababu kuna umri ambao hata ile damu ya haidhi inakuwa inapotea, haitoki kabisa. Na ikipotea hiyo ni kwamba hata ujauzito unakuwa ni vigumu sana kabisa kupatikana. Ya isna min almaqidi min nisaikum, wale ambao wamekata tamaa kabisa kabisa kupatikana damu ya haidhi kwa sababu ya utu uzima walionao. Hapo tena inakuwa hata shahawa, matamanio yale kumtamani mume pia inakuwa anapotea kabisa kabisa. Kwa hivyo Mola wangu, ij'al li ayatan, nionyeshe mimi, nifanyie alama ambayo nitajua mimi kwa alama hii ni dalili ya kuwa tayari mke wako ashabeba ujauzito. Qala, Mwenyezi Mungu akajibu, ayatuka, dalili yako, alama yako, alla tukallima nnasa, ya kwamba wewe hutozungumza na watu kwa muda huo. Ukishajiona hivyo kwamba wewe huzungumzi na watu thalatha layali, masiku matatu, sawiyan, alama yako tunakupa kwamba tunakufunga mdomo siku tatu, utakuwa huzungumzi na watu. Hata wafuasi wako msikitini hapo hutozungumza nao kabisa kabisa. Muda wa kuswali hutozungumza nao kabisa kabisa, hakuna darasa, hakuna lolote. Sawiyan, na utakuwa uko mzima kabisa, si kwamba labda una mgonjwa kabisa, labda una malaria, una kitu gani, una mwana nini, utakuwa sawiyan, mzima kabisa. Ila tumefanya hivyo maksudi, hii tunakupa alama kwa vile umeomba, hatukurejeshi mja wetu, tunakupa ni alama maalum hiyo. Fakharaja, ilibidi baada ya kujiona hivyo akatoka Nabii Zakaria ala qaumihi min almihrabi, akatoka kwa jamaa zake, kwa wafuasi wake wanaomkubali, wanaomsapoti, wanaomtii. Akatoka katika sehemu yake ambayo kusalia.
Fa auha ilaihim, alipojiona hivyo akawaashiria wafuasi wake, maamuma wake, akawaashiria wanafunzi wake, an sabbihu, mtakaseni Mwenyezi Mungu, abuduni bukuratan wa ashia, asubuhi na jioni mtukuzeni Mwenyezi Mungu, salini hapo, mimi kidogo ninaondoka kwanza na jambo langu. Kawaaga wanafunzi wake hivyo, kawaaga jamaa zake hivyo, kawaaga wafuasi wake hivyo. Ni alama maalum, hawezi kabisa kuzungumza, ni alama maalum kapewa na Mwenyezi Mungu, hutoweza kusema kabisa, na si kwamba utakuwa ni mgonjwa, utakuwa ni mzima kabisa. Fakharaja ala qaumihi, alipojigundua hivyo, kila akitaka kusema ulimi hauinuki, akawaashiria, akatoka mle ndani kabisa katika sehemu ya kufanyia ibada. Faauha ilaihim, akawaashiria an sabbihu bukratan wa ashiya, endeleeni kusali na kumwabudu Mwenyezi Mungu, kuleta tasbihi tena asubuhi na jioni. Mimi kwanza ninawaaga hapa, naondoka kwanza na jambo langu. Kawaashiria, hakuweza kusema. Katika aya hizi yakulu ta'ala mukhbiran an Zakaria, anasema Mwenyezi Mungu kutoa ripoti kwa nabii wake Zakaria alayhi salam, juu yake amani, annahu qala rabbi ij'al li aya. Zakaria aliposema kwamba Mola wangu naomba unifanyie dalili maalum, ai maana yake ni kwamba alamatan wa dalilan, ni alama na dalili maalum, ala wujudi ma wa'adtani, kuyapata yale ambayo umeniahidi. Unapomuomba Mwenyezi Mungu, ikiwa unaomba umemwona binti pahala, ya Rabbi nimemuona binti pahala, ya Rabbi, ikiwa kuna kheri naomba unionyeshe kwa binti huyu, kama ni kheri na mimi basi naam, nakuomba Mola wangu kabla kwenda popote pale. Basi Mwenyezi Mungu ikiwa ni kheri atakuonyesha, na ikiwa ni shari pia atakuonyesha, atafukuzilia mbali tena, utakamata bakora kabisa. Anakujia mwanamke kabisa kabisa, unamkamatia bakora, unamkimbiza. Jua kwamba huyu sio kwangu, hana kheri na mimi huyu. Naam. Basi hiyo ni ahadi kabisa kabisa Mwenyezi Mungu unapomuomba anakukubalia. Labda wewe uwe bado hujamkubali, lakini yeye alivyoahidi ni kwamba ujibu da'wata da'i idha da'ani, najitikia maombi ya watakaoniomba pale tu wanaponiomba mimi. Basi Nabii Zakaria anamwambia nionyeshe alama juu ya yale ambayo umeniahidi, litastakirra nafsi, ili ipate kutulia nafsi yangu kabisa, watatmainna qalbi, na hata moyo wangu usiwe tena unaenda mbio, una wasiwasi na jambo ambalo nimemuomba Mola wangu. Naomba unipe dalili bima wa'adtani, kwa lile ambalo umeniahidi Mola wangu, kama qala Ibrahimu, kama alivyosema Nabii Ibrahim juu yake amani, rabbi arini kaifa tuhyil mauta. Nabii Ibrahim na yeye alimuomba Mola wake, naomba Mola wangu unionyeshe namna ya vile ambavyo unawapa uhai viumbe waliokufa, unawafufua fufua vipi, naomba unionyeshe nione. Qala awalam tu'min, Mola wake alimuuliza, kwani huamini bado mpaka leo Ibrahim? Qala bala, Ibrahim akasema hapana, si kwamba siamini hivyo, walakin, lakini kabisa, liyatma'inna qalbi, nataka moyo wangu upate kutulia kabisa. Tayib. Qala ayatuka, Mola wetu kamjibu Nabii Zakaria, dalili yako, alama yako, Allah tukallima an-nasa thalatha layalin sawiya, ya kwamba wewe hutoweza kabisa kuzungumza na watu kwa muda wa siku tatu, usiku mchana. Sio kwamba utaziba mchana tu mdomo, ulimi utazuia mchana tu, halafu usiku uweze kuzungumza nao. Hapana, usiku na mchana kwa muda siku tatu hutoweza kabisa kuzungumza nao. Tuhbasu lisanuka, ulimi wako utazuiliwa, anil kalami, kutokana na mazungumzo. Thalatha layalin, masiku matatu. Wa anta sahihun, na wewe ukiwa ni mzima kabisa, sawiyun, ukiwa sawa sawa kabisa, min ghairi maradhin wala illatin, pasina kuwa una ugonjwa wala dosari ya aina yoyote ile, labda pengine mdomo unakuuma, una vidonda, kwa hiyo huwezi kabisa kuzungumza, unaashiria, hata hilo huna. Kwa leo insha Allah subhanahu wa ta'ala tuishie aya nambari 11, na tutakuja kuondokea darsa ijayo aya nambari 12. Subhanakallahumma bihamdik, Nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhanaka rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wa astawdi'ukum Allah alladhi la tadhi'u wada'i'uhu. Wa salamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wallahu a'lam.